Mtazamaji wa KIDANISTARS, karibu katika tetesi za usajili leo Aprili 5 mwaka 2020. Ibana, inaeleza kuwa bosi mmoja wa GSM anatarajiwa kupanda ndege hadi nchini DR Congo kwenda kumalizana na winga wa AS Vita Tuisila Kisinda mwenye miaka 20 akimudu kucheza kiungo wa pembeni, yani winga. Winga huyo inaelezwa aliwahi kuwaniwa na Simba Disemba mwaka jana, lakini dili hilo halikufanikiwa. Taarifa za uhakika zinasema kuwa Kisinda anakuja Yanga kufuatia mapendekezo ya kocha Luc Eymael ambaye aliagiza kusajiliwa kwa winga mmoja wa kimataifa mwenye uwezo wa kucheza soka la spidi. Chanzo hicho kilisema kuna kiongozi mmoja GSM anatarajia kusafiri kuelekea Congo kwenda kumalizana na Kisinda ambaye anacheza AS Vita. Kama ambavyo unajua kuwa kocha amependekeza kusajiliwa kwa wachezaji wanne wa kimataifa, hivyo huyo naye ni mmoja wao, kilisema chanzo hicho. Taarifa zilizopo ni kuwa nafasi alizopendekeza kocha ni mshambuliaji mmoja, winga, kiungo na beki, na tayari GSM ambao wanasimamia masuala ya usajili wanaendelea na mazungumzo na wachezaji hao. Bwana, gazeti la Champion lilimtafuta mkurugenzi wa uwekezaji kutoka brand chapa GSM, mhandisi Hersi Saidi, ambaye ndiye mara nyingi anahusika na ishu ya usajili Yanga, ili atoe neno juu ya ishu hiyo. Alitoa jibu fupi kwa kusema bado yote katika hayo. Bwana, chanzo cha habari hii ni gazeti la Champion. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.